Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana. Yes bwana, shukurani ni kitu muhimu sana pindi tu ambapo unapokea msaada kutoka kwa mtu mwingine au kwa watu wengine. Kuwashukuru wale watu ni kitu muhimu sana, kwa sababu hiyo itakusaidia hata kesho na kesho kutwa utapata tena msaada kutoka kwao, kwa sababu siku zote bana, mtu ambaye anakupa msaada sio kwamba ameshindwa kufanya mambo yake mwisho wa siku akakupa msaada. Hapana. Mtu anayekupa msaada ni kwamba anaonyesha ubinadamu na upendo kwako wewe ambao unasaidiwa kitu chochote kile ambacho umesaidiwa. Bwana, siku ya jana tunakumbuka kwamba Zari the Boss Lady alikuwa anafanya ziara fulani kwenye shule ya Zanaki ambapo aliweza kutoa baadhi ya vitu vya wanawake kama ped, lakini pia aliweza kutoa maneno fulani ya kuwajenga wale watoto wa kike katika shule ile ya Zanaki. Ni kitu ambacho kila mmoja amefurahia kwa kitu ambacho Zari the Boss Lady siku ya jana aliweza kukifanya katika shule ile ya Zanaki. Lakini pia baada ya kumaliza swala lile aliweza kutoa shukurani zake kwa watu baadhi ambao waliweza kumsaidia mpaka kufikia hapo. Kwanza kabisa ametoa shukurani kwa mashabiki zake walio wengi sana ambao kwa hapa Tanzania wameweza kumwezesha sana Zari the Boss Lady kuwa mtu mkubwa sana Tanzania, kufahamika na watu wengi, kwa sababu kila sehemu ambapo wanaenda Zari the Boss Lady Tanzania nzima hii anafahamika, lakini pia anakutana na mashabiki walio wengi ambao wanamkubali ile kinomanoma. Kwanza kabisa sikiliza maneno machache ambayo Zari aliyazungumza baada ya kutoka kwenye tukio lake ambalo lilifanya pale Zanaki.
It was a successful event. So much love, guys. This is overwhelming. It was just so much. I'm so blessed. Thank you so much for loving me, and I love you guys back.
Hayo ni maneno machache ambayo Zari the Boss Lady aliyazungumza baada ya kutoka pale Zanaki ambapo alikuwa anatoa baadhi ya ped kwa wanafunzi ambao walikuwa hawana hizo ped, lakini pia hata kama walikuwa nazo hawakuwa na ped za Soft Care ambazo Zari the Boss Lady amekuwa ni ambassador wa makampuni ya Soft Care kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo pale alienda kuzigawa zile Soft Care kwa wanafunzi wa kike kama msaada kwao, ambapo pia aliweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake ya kipindi cha nyuma, kwamba kuna vitu vingi ambavyo kwa upande wake aliweza kuvipitia na hakuwa anatumia hizo ped kama jinsi ambavyo kwa sasa anatumia hizo ped. Anasema kwa zamani kwa upande wake alikuwa anatumia tu vitambaa ambavyo anatengenezwa na mama yake, anavivaa ambavyo kiufupi vilikuwa vimpi uhuru yeye wa kusoma na kuwa na uhuru ya kujiamini na vitu kama hizo. Kwa hivyo anasema kwamba kwa sasa baada ya kufikia hatua aliyopo akaona kuna haja ya kutoa msaada kwa wanafunzi wa kike ili mwisho wa siku hata kuepukana na vishawishi mbalimbali vya kuwafanya washindwe kuendelea na masomo na vitu kama hizo. Kwa hivyo alichokifanya Zari the Boss Lady siku ya jana ni kitu ambacho kila mmoja amempongeza sana Zari the Boss Lady kuweza kufanya kitu kama kile, ambapo pia Uncle Shamte ni moja kati ya watu waliompongeza, Juma Lokole, lakini pia hata Bi Sandra, bila kumsahau Diamond ni moja kati ya watu ambao wameweza kumsupport na kuweza kumsifu sana kitu ambacho amekifanya siku ya jana, kuweza kutoa zile ped kwa wanafunzi pale Zanaki. Lakini Diamond kuna kitu ambacho amekizungumza kwa upande wake juu ya Zari the Boss Lady, ambapo amezungumza mengi sana kuhusiana na Zari the Boss Lady. Utafahamu kupitia hapa hapa Zedee Media, bila kusahau Bi Sandra bana naye amezungumza kwake. Yote hapa Zedee Media utafahamu. Cha kufanya tu kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kuweza kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na matukio mbalimbali kutoka hapa Zedee Media. Bwana, siku ya jana bana, Zari the Boss Lady alifanya tukio la kufurahisha watu walio wengi sana. Kwa sababu alichokifanya Zari the Boss Lady ni msaada ambao kila mmoja anatamani kufanya kama angekuwa na uwezo. Lakini kwa Zari the Boss Lady, kwa kidogo ambacho amebarikiwa na jinsi ambavyo watu wanampenda, mashabiki walio wengi wanamsupport kwa kila kitu, basi aliamua kufanya kitu ambacho amekifanya kwa ajili ya mashabiki zake, na kitu ambacho amekifanya kwa shule ya Zanaki siku ya jana kimefurahisha walio wengi sana tena sana. Diamond anasema kwamba Moja kati ya watu ambao anajivunia sana kuwa nao katika maisha yake ni Zari the Boss Lady, kwa sababu anasema kuna vitu vingi sana ambavyo amemshauri Diamond, vitu vingi ambavyo mpaka sasa vimemjenga Diamond mpaka kufikia sehemu ambapo alipo kwenye mafanikio yake ambayo anayo. Ndio maana unasema kwamba kwenye mafanikio ya mwanaume basi nyuma kuna mtu ambaye amesababisha, na huyo mtu ni mwanamke. Sasa anasema kwamba moja kati ya watu ambao wanampa furaha sana mpaka yeye kujiamini mpaka sasa ni mama yake, lakini pia mwingine ambaye anamfuata ni Zari the Boss Lady, kwa sababu amekuwa mara nyingi sana amekuwa mtu wa kumpa moyo mzee mzima Diamond pindi tu ambapo anakata tamaa, lakini pia amekuwa mtu ambaye anamshauri vitu vingi sana mzee mzima Diamond. Kwa hivyo Diamond anasema kwamba Zari ni mwanamke wa kipekee sana kwa upande wake, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya ambavyo vimekuwa vikimpendeza sana kwa upande wake. Diamond anasema kwamba kama atapata nafasi nzuri ya kumuoa Zari the Boss Lady, basi huenda akatafanya hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye kwa muda mrefu amekuwa na ndoto nzuri sana kwa upande wake, kwa sababu anasema kwamba kwa kitu ambacho alimfanyia Zari the Boss Lady cha kumsaliti na kuweza kufanya vitu vingi na wanawake wengine mpaka kufikia hatua ya kuzaa nao wanawake wawili, ni kitu ambacho kwa wanawake wa kibongo angeshindwa kumsamehe. Sijui ni kweli kwa dada zetu wa Bongo, lakini kitu ambacho amekizungumza ni hicho kwamba asingesameheka kirahisi kwa sababu amefanya tukio ambalo halikumfurahisha mtu yoyote. Na anasema kwamba kwa Zari the Boss Lady alichukulia tukio lile kwamba ni tukio la kawaida, kwa sababu tunafahamu Diamond ni star mkubwa na anafahamika, vishawishi ni kitu cha kawaida kwa upande wake. Kwa hivyo Diamond alifanya vile, lakini mwisho wa siku aliamua kuomba msamaha kwa Zari the Boss Lady, ambapo Zari hakusita kumsamehe mzee mzima Diamond katika swala ambalo alilifanya. Mpaka sasa unaona jinsi gani ambavyo alivyo karibu. Kwa hivyo Diamond anasema kwamba Zari ni moja kati ya watu ambao amempa nafasi kubwa ya kufika pale ambapo alipo na kujiamini, kwa sababu amepewa kwanza nafasi kubwa ya kuitwa baba, kwa sababu tunafahamu mzee mzima Diamond kipindi cha nyuma alikuwa hana watoto, lakini mwisho wa siku aliweza kubahatika kuwa na watoto wa kwanza kabisa na Zari the Boss Lady, japokuwa aliwahi kuzungumza kwamba ana watoto wengine nje, lakini hao tuwafahamu. Mtoto ambaye tunamfahamu wa kwanza ni Tiffah, wa pili ni Nillan na wengine ambao walifuata. Kwa hivyo anasema kwamba Zari amekuwa ni mtu wa kipekee sana kwa sababu amekuwa akimsupport, lakini pia amekuwa akimsamehe baadhi ya makosa ambayo ameyafanya, huku akifahamu kwamba Diamond ni star, lazima kuna vitu ambavyo anakutana navyo muda mwingine anashindwa kuvumilia na vitu kama hizo. Bwana, hiyo imeenda viral sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia la kwake kuhusiana na hilo kwenye mitandao ya kijamii bana, stories zimekuwa ni nyingi. Mashabiki wanazungumza vitu vingi sana kuhusiana na issue hii. Mashabiki wana maoni mengi sana kuhusiana na Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, lakini pia mashabiki walio wengi sana siku ya jana wameweza kumpongeza sana Zari the Boss Lady kwa kitu ambacho amekifanya. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady ana moyo wa kipekee sana kusaidia watu wengine, na ndio maana mara nyingi huwa anabarikiwa, lakini pia ndio mara nyingi Diamond anampenda sana Zari the Boss Lady kwa sababu ni mtu ambaye anajitolea kwa watu wengine, lakini pia ni mtu ambaye hasiti kumsaidia mtu mwingine hata kama alichonacho mkononi ni kidogo. Kwa hivyo unaona jinsi gani ambavyo Zari amejizolea umaarufu mkubwa sana kwa Watanzania walio wengi kwa kile kitu ambacho amekuwa akifanya. Kwa wale ambao wameshuhudia baadhi ya video siku ya jana, umeshuhudia jinsi gani ambavyo Zari alipokelewa katika shule ile ya Zanaki, ambapo Zari baada ya kufika pale watu walio wengi sana walimpokea, watu walio wengi sana waliweza kufanya vitu vingi kwa ajili yake, kuweza kucheza na yeye, kufurahi na yeye, kumshukuru kwa vitu ambavyo amevifanya siku ya jana katika shule ile ya Zanaki. Bi Sandra ni moja kati ya watu ambao kwa upande wao wameweza kufurahia sana kitu ambacho Zari ameweza kukifanya siku ya jana, ambapo kwa upande wake aliweza kuposti video ya Zari akiwa katika ile shughuli ambayo alikuwa anaifanya siku ya jana kwenye Insta story yake aliweza kuiposti video hiyo Bi Sandra, na ni tukio ambalo kila mmoja amelizungumzia kunako mitandao ya kijamii na kuweza kumshukuru sana Bi Sandra kwa kitu ambacho amekifanya, kwa kuona kile ambacho Zari alikifanya siku ya jana. Kwa hivyo ni tukio ambalo kila mmoja amekuwa akifurahia, lakini pia ni tukio ambalo kila mmoja amekuwa akijifunza vitu vingi sana kutoka kwa Zari the Boss Lady. Na bila shaka shabiki mzuri wa Zari the Boss Lady, utakuwa na maoni yako juu ya hili ambalo limekuwa likiendelea kunako mitandao ya kijamii, lakini pia kitu ambacho Zari siku ya jana amekifanya, lakini pia maneno ya Diamond kwa Zari the Boss Lady. Bila shaka una maoni mengi sana kuhusiana na hili, basi dondosha maoni yako hapa chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kule na kushare, utakometisha kinoma noma.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.